Rais John Pombe Magufuli na mkewe Mama Janet jana sikukuu ya Pasaka waliungana na waumini wa kanisa la Africa Inland Church Tanzania, Dayosisi ya Pwani, Pastorate ya Magomeni kusali ibada ya Pasaka. Tupate taarifa zaidi.
Katika ibada hiyo, askofu wa kanisa la African Inland Tanzania, Baba Askofu Charles Salala ameongoza maombi ya kumwombea Rais Magufuli ili aendelee kutekeleza majukumu yake ya kuiongoza nchi vizuri, na amempongeza kwa kazi kubwa ya kurekebisha mambo yote yasiyofaa nchini, ikiwemo kuwaondoa viongozi wanaotumia madaraka yao vibaya na kufuja mali za umma.
Jipu mama. Jipu mama ni nini? Ni dhambi. Ni dhambi. Dhambi inazalisha haya yote tunayoyapata leo hata katika taifa letu. Watumishi hewa, si ndio? Watumishi hewa ni matunda ya majipu madogo madogo, lakini yaliyotoka kwa jipu ambalo ni dhambi.
Akizungumza katika ibada hiyo, Rais Magufuli amewashukuru Wakristo wa kanisa la Africa Inland na waumini wa madhehebu mengine ya dini kwa kuendelea kumwombea, na ameomba maombi hayo yaendelee na pia waiombee nchi iendelee kuwa na amani, umoja, mshikamano na watu wachapakazi.
Nimeguswa sana na mahubiri yako, na hasa ulipokuwa ukielezea haya majipu mnayohangaika nayo ni madogo madogo na jipu kubwa ni dhambi. Umenifungua. Na mimi niwaombe Watanzania, kwa sababu Bwana wetu Yesu Kristo alikufa kwa sababu ya jipu kubwa ambalo ni dhambi, ili sisi wote tuokolewe kwa kumwagika damu yake pale Kalvari. Basi kama tunavyoadhimisha leo siku ya kufufuka kwake, tuombe, tumuombe tena Mwenyezi Mungu na nguvu hizo hizo za damu ya Yesu Kristo ziweze kumalizia haya majipu madogo madogo yaliyobaki hapa.
Mapema asubuhi, Rais Magufuli ameshiriki ibada ya Pasaka katika kanisa la Mtakatifu Petro lililopo parokia Oysterbay jijini Dar es Salaam, ambapo katika salamu zake za Pasaka, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo amemtakia heri Rais Magufuli.
Mpendwa Rais, kwa namna pekee tunakutakia kila la heri na baraka ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi abariki kazi yako. Hili tumaini tunaloadhimisha siku ya leo kupitia kwako liwe kwa Watanzania wote.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Upendo Msuya, Channel 10.